Makaa ya mawe unayoyaona hapa, bei unayoinunulia, ukiyasafirisha hadi Kisumu, bei utakayouzia itabaki kuwa ile ile? Nawauliza nyie watu wa TANCOAL mko hapa, itabaki kuwa hiyo hiyo? Itabaki tofauti. Ninyi mna calculate kodi kwenye bei ya Katai hapa, ndio mnayolipia mrabaha, sio sawa. Kifungu cha 87 cha sheria ya madini kifungu kidogo cha 6 kinasema kodi ya madini itakuwa calculated kwa gross value kule unakokwenda kuuza au point of delivery kama ni ndani ya nchi. Mfano, mimi nimechukua makaa ya mawe nimeyapeleka Tanga Cement. Bei ya Tanga Cement haitakuwa sawa na bei ya Katai, ya Kitai, si ndio? Kwa hiyo ili ulipe kodi unalipa kodi kwenye bei yako ya mwisho, ndio sheria inavyosema. La pili, kama ni mteja mwenyewe, labda nikuulize swali, anayebeba makaa ya mawe hapa ni wewe au ni mteja?
Ni mteja.
Sheria ya madini kifungu cha 18 imempa mamlaka mtu aliye na uwezo wa kubeba madini kuyatoa pointi moja kuyapeleka pointi nyingine, awe mtu mwenye aidha mwenye leseni ya kuchimba madini au mtu mwenye leseni ya dila. Wewe anakuja mtu kutoka Kenya, ana magari yake, anabeba madini kuyatoa hapa kuyapeleka mpaka kwake, mnavunja sheria. Lakini bahati nzuri mkawa wajanja. Huyu anatumia document za TANCOAL, ni mgeni, anasafirisha makaa ya mawe kwa document za TANCOAL. Uongo kweli?
Ni kweli.
Wewe TANCOAL uko wapi? Hapo unaniambia anayesafirisha ni yeye mwenyewe mteja, lakini anatumia document za TANCOAL.
Kikawaida wateja hawana magari ya kusafirisha, ila wanatafuta watu ambao watakuwa matransporter. Kwa hiyo hakuna mteja kama na gari yake ya kujia makaa.
No, leseni anayotumia kubebea ni ya nani?
Of course TANCOAL ndo anatakiwa.
Ni ya TANCOAL. Sasa TANCOAL, wewe unapaswa tuletee bei. Kama umelipa corporate hapo, umelipa mrabaha, hiyo tutaita ni provisional royalty. Final royalty wakati unauza kwenye hicho kiwanda lazima utuletee. Nitakupeni mfano. Tunataka mlipe kodi kwa mujibu wa sheria. Kuna kampuni moja inaitwa TOR. Iko Mbeya Kyela, inachimba makaa ya mawe, ilikuwa inafanya mchezo huu. Tuliwapelekea invoice na maelezo, wao wamekubali kulipa na wamelipa kodi zote. TANCOAL yeye hataki. Hili nalizungumza kwa sababu limeshaanza kufanyiwa kazi toka mwaka 2015. The matter, hii hoja iko mezani toka mwaka 2015. Umeelewa dhana yangu ninayozungumza?
Ameshakuelewa.
Soma kifungu cha sheria namba 86. Ukasome tafsiri ya gross value ni nini, imetamkwa kwenye kifungu kidogo cha 6. Kama ni wateja wanasafirisha wao, sheria hiyo hiyo ya madini kifungu cha 18 kinamzuia mtu yoyote kusafirisha madini yoyote ya viwandani. Na kifungu hicho ujue watu wametunga sheria hiyo walikuwa na akili, wakatoa exception kwa madini ya aina mbili, chumvi na madini ya ujenzi. Madini ya chumvi na madini ya ujenzi mtu yoyote unaweza ukayabeba, hayana shida. Kokoto tukikukuta nayo umeibeba haina shida. Tukikukuta una mchanga wa ujenzi haina shida, kwa sababu wanasema ni commonly used product. Lakini madini ya viwandani yakiwemo makaa ya mawe, anayeruhusiwa kuyasafirisha ana sifa mbili, awe na dealer license au awe na leseni ya kuchimba kama ninyi. Ndio maana wale wateja wenu wanatumia leseni yenu kusafirisha, halafu wanakwenda kuuza kule mara tatu zaidi. Ninyi mmelipwa mrabaha dola 44. Umenielewa sasa? Waambie management yako, waambie bodi yako, Wizara ya Madini hatuko tayari kuona huu mchezo unaendelea. Huu lazima uende mwisho. Na nawaambieni ndani ya kipindi cha mwezi mmoja hili jambo mwe mmeliseto na bili zote za nyuma kule ziwe zimekwisha kukamilika. Msipofanya hivyo, sisi tutawaleteni default notice. Lazima niwaambieni ukweli tu. Tutakuleteni default notice ili mtueleze makosa yenu. Hiyo leseni yenu ndiyo mamlaka yetu. Mnafanya kazi nzuri, acheni kukwepa kodi. Mnafanya kazi nzuri sana, mmeinvest vizuri sana. Transparency yenu ndio itawafanya ninyi muendelee kuonekana ni watu wa maana serikalini.